Tulivyozungumza mwanzo, mkuu, Wasafi Festival umezingatia matabaka yote ya muziki, na kuanzia leo usiku kupitia Logo Entertainment tutaanza kutambulisha characters tofauti tofauti. So tumechanganya kila aina mwanamuziki wa sasa hivi, wa zamani, wa kila mahadhi ya muziki. Naam.
Swali lingine la pili. Karibu.
Okay, naitwa Lati kutoka Star Times Digital. Swali kwako Diamond, mwaka jana ulisema kwamba utaleta wasanii kutoka nje, lakini sasa hivi kuna stories za chini chini kwamba kuna maongezi kati yako na msanii kutoka Kenya.
Sure.
Nataka kufahamu Nyashinski atakuja kwenye Wasafi Festival ama haji?
Swali zuri sana. Mimi naomba kuanzia ifikapo saa 2 usiku leo, na tena sio saa 2, kuanzia saa 12:30 unapoweka macho yako na kusikiliza Sports Court, mahakama ya michezo, kuanzia pale unapata majibu yote. Sasa kisha macho na masikio yako yako katika Wasafi FM na Wasafi TV. Wote tunaanza kutambulisha mmoja baada ya mmoja anayekuja. Lazima kudamshi.
Naomba swali la mwisho. Dada karibu.
Naitwa Suzette Mackenzie kutoka Dizzim, online Dizzim TV.
Yeah.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wasanii wengi wanaogopa ku participate kwenye Wasafi Festival, wakiogopa kwamba hawataruhusiwa kuparticipate kwenye festival zingine. Wewe kama Diamondplatnumz na una ushawishi mkubwa, utaondoa vipi hilo kitu sasa hivi?
Alright. Kwanza jamani, unajua sisi kama wanamuziki jamani, sehemu za matamasha ndio sehemu zetu za kupata riziki. Sasa hapo narudi kama mwanamuziki tena. Nimeswitch upande, nimegeuka hapo, nimekuwa kama mwanamuziki. Matamasha ndio sehemu za watu kupata riziki kama wanamuziki, na anapokuwa matamasha mengi inafanya wasanii wapate show nyingi nyingi. Kwa hiyo maana sisi kama watu wa kwenye media, sisi kama wenye matamasha, tusikubali kuweka hayo mambo ya kufanya wasanii akienda huku kula siende. Ni kama kuwakosesha riziki, ni kama kuwaonea. Tunamwambia ukienda tamasha fulani, ukija huku sikupigie nyimbo, ukienda huku huku haichezwi hivi, sio vizuri. Kwa sababu hawa ndugu zangu wanafanya muziki, sisi tunafanya muziki, tunatafuta riziki. Na riziki zetu zipo katika show. Na kama Tanzania hapa bado masuala ya kuuza nyimbo kwenye iTunes sio nini bado hajakuwepo. Kwa wanamuziki wanategemea show wapate riziki. Kwa ukiwekea misingi ni kama kuwaua, ni kama kuwanyanyasa, ni kama kuwaonea, ni kama kutumia mabavu ya chombo ulichokuwa nacho ili yeye mwenzako asipate riziki akunyenyekee tu, sio kitu kizuri. Kwa tuache huru. Wasafi, sisi Wasafi Media, mtu perform popote, show yoyote, fanya chochote. Tukiwa tuna jambo letu tunakwambia bana kuna hivi na hivi na hivi, mwanangu vipi? Inawezekana, inawezekana. Iko hivyo. Fair enough. Ndio maana vyombo vinavyoongezeka na matamasha yanaongezeka, lazima iwe faraja na furaha kwa wanamuziki. Hiyo hivyo. Naam.
Nafasi ya upendeleo.
Ndio. Umeshampa.
Naomba waheshimiwa.
Tunashukuru Mungu.